Mtume sallallahu alaihi wasallam asema aljanna aqrab ila ahadikum min shiraki na'li, pepo ipo karibu na mmoja wenu kuliko kamba za viatu vyake anavyovivaa. Hivi viatu tunavyovivaa hivi, zile kamba shirak na'l, zile kamba za kushikilia viatu kama haya makubadhi tunayovaa, basi namna zile kamba za viatu ilivyo karibu na nawe, pepo ipo karibu zaidi. Aqrab ni sighatu at-tafdhil, pepo ipo karibu nawe kushinda hata viatu vyako namna ilivyo karibu. Wanar mithlu dhalik, na moto nao kadhalika upo karibu na kila mja kushinda vile viatu vyake namna ilivyo karibu. Leo mmoja wetu akivaa viatu tunaona kwamba vile viatu vimeshikamana na mwili kabisa, vipo karibu nawe kushinda kitu kingine chochote katika mwili wako. Lau utainama tu hivi viatu shavishika karib. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, ukidhani kwamba viatu vipo karibu, basi fahamu ya kuwa pepo ya Allah azza wa jalla aqrab, ipo karibu zaidi, na moto wa jahannam kadhalika aqrab, upo karibu zaidi na hata zile kamba za viatu. Na maana ya hii ibara ayuha alikhwa ni kuwa yule anayetafuta pepo, pepo haiko mbali naye, wala pepo si jambo ambalo ni tabu, limefanywa ni tabu Muislamu kulipata. La, kuna mambo maalum ambayo Muislamu atakiwa kusimama nayo. Naam, pepo imezungukwa na makarih, pepo imezungukwa na vitu ambavyo mwanadamu anavichukia, lakini haimaanishi kuwa ni mpaka ufanye mustahilat, mpaka ufanye mambo ya muhali ndipo uingie peponi, kama wanavyodhani au wanavyozungumza baadhi ya watu. Leo unaweza kumsikia mtu akwambia hivi, pepo nafikiri unaweza kuipata tu hivi hivi bila ya kufanya mambo ambayo labda hayamkini katika uwezo wa mwanadamu, wala hayapo katika uwezo wa mwanadamu. Mazungumzo yake ikafahamika kwa anayezungumza annahu la yumkin dukhul aljanna illa bihadhihi alaqabat ashadida asaba, haiwezekani kuingia peponi isipokuwa kwa hivi vizuizi vigumu sana ambavyo vimewekwa. La, Allah azza wa jalla ametuwekea nidhamu na ametuwekea sheria maalum, ametuwekea vituo maalum ambavyo Muislamu akivipitia, barabara maalum Muislamu akiifuata, fa inna hadha sabil yaquduhu ila aljanna, hii njia Muislamu akiifuata itampeleka peponi. Hadha kalamu nabii sallallahu alaihi wasallam na maneno ya Allah azza wa jalla. Na kuna njia ambayo kadhalika Muislamu akiifuata ataingia motoni. Ndio maana ya aqra aljanna aqrab wan nar aqrab. Ndio maana tunasoma katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna baadhi ya watu wamefanya amali ambayo ukisikia wewe amali ile ni ndogo, lakini Allah azza wa jalla bifadlihi wa adlihi wa rahmatihi, kwa ajili ya ile amali amemuingiza peponi. Mshawahi kusikia hadithi ya mtu ambaye amemwona mbwa yupo karibu na kisima cha maji, kiu kimembana yule mbwa, anatafuta maji ya kunywa hapati, mpaka mwisho ametoa ulimi wake anaramba mchanga. Kumwona mbwa yule katika hali ile ngumu, akaingia katika maji, akatoa hofu yake, akateka maji kwa hofu yake, akaja akamnywisha yule mbwa. Hii amali iliyofanywa kadiri hii ikawa ni sababu ya mja huyu kuingia peponi. Kaifa ya ikhwan? Lianna aljanna aqrab ila ahadikum min shiraki na'lihi, sababu pepo iko karibu na mmoja wetu kushinda kamba za viatu vyake.
Kuna amali ambayo unaweza kuifanya katika fahamu zetu na vipimo vyetu vya kibinadamu, tunaona kwamba ni amali ndogo, la qimata la, amali ambayo haina qima mbele ya Allah azza wa jalla. Wallahi qad yakunu sababan lidukhulika aljanna, ile amali inaweza kuwa ni sababu ya kuingia peponi. Amali yasir ta'maluhu wa anta sadiq ma'a Allah subhanahu ibtighaa mardati Allah subhanahu, ikawa ni sababu ya kuingia peponi. Amali yasir. Kwa hiyo isije katika fahamu ya Muislam anna a'mal dukhul aljanna a'mal shaqa, amali za kuingia peponi ni amali ngumu sana. Kwa nini? Kwa sababu hadithi inasema huffatil jannatu bil makari. La, haimaanishi hivyo. Hii hadithi inamaanisha ya kwamba kuingia peponi ni lazima uidhibiti nafsi, maana nafsi kawaida inapenda vitu vya raha, nafsi inapenda vitu vya shahawat, nafsi inapenda vitu ambavyo ni vya kufurahisha nafsi, hata hii vikiwa ni vya haram. Kwa hivyo nafsi lazima uidhibiti ili isiingie katika muharramat. Hadha muradul hadith. Kwa hiyo nafsi au pepo imezungukwa na vitu ambavyo nafsi huwa kawaida vinachukia. Huffatil janna bil makari wa huffatin nar bishahawat. Kwa hiyo barabara ya kuingia peponi ni akrab, na kadhalika barabara ya kuingia motoni na sababu ya kuingia motoni pia ni akrab. Kwa hivyo kama vile ambavyo Muislam anatakiwa awe na ibada ya raja ya kwamba a'mal saliha takun sabab lidukhulihi aljanna, kadhalika kuna a'mal ambazo akizifanya zinaweza kumuingiza motoni. Wala haimaanishi kwamba Muislam achukue habari za kuingia motoni kwa usahali, yani iwe katika fahamu yake mimi ni Muislam fala budda min dukhuli aljanna, mimi nitaingia peponi tu. La, si namna hiyo. Yambaghi an takuna ala hadhar, inatakiwa uwe katika hadhar, unakuwa tami' fi rahmatillahi azza wa jalla wa dukhuli aljanna, lakini wakati ule ule unapokuwa na tamaa na kuingia peponi usichukulie amri za Allah azza wa jalla na mafundisho yake kimzaha mzaha na kimchezo mchezo, kudhani ya kwamba annar laysat muadda lak, moto hukuwekewa wewe, moto wa makafiri bwana. Sisi sio watu wa motoni bwana, sisi tunaweza tukaingia motoni. Mimi niingie motoni mimi? Moto si wetu, moto wa makafiri. Wewe ukisoma aya za Qur'an unaziona moto yamewekewa makafiri, uiddat lilkafirin. Hadha faham ghair sahih, huu fahamu sio sahih wa nasi za Qur'an na mafundisho ya Uislamu, na itakuwa umefeli na umeanguka katika mlango wa al-khawf war-raja.